Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mbadilike vijana, na sisi wenyewe tumebadilika. Hata mkisema natumwa, ila anayenituma hakuna anayenituma, ndio jibu. Ninazungumza kama Mtanzania. Ukimvuruga Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi nitakuvuruga. Hii nakwambia wazi, sitokuogopa. Una ndevu, una mvi. Mimi nitakayempenda ni mwenye kuitakia mema taifa letu. Atakayemvuruga makamu wa rais, na mimi nitamvuruga tu. Nitakuchezea vizuri tu, nitakulamba vizuri tu. Hakuna, tunachoka vijana, hatutaki. Si mnavyotaka ndio hivyo. Mkileta maneno ya ovyo na sisi tunayo, yamezaliwa. Hususan mimi ni mtu wa pwani, ninayo. Kwa hiyo tuendeni taratibu kwenye sakata hili. Hizo milioni 200 za Sabodo si mzirejeshe hizo. Mzirejeshe hizo. Kaipeni familia. Kwa hiyo mimi ninachowaambia, sikuwa na mengi. Kikubwa zaidi nirudi kwako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na wao nitawapa kijembe chao cha mwisho. Mheshimiwa Rais, narudi kwako. Kwanza nakupongeza kwa uvumilivu mkubwa ulionao. Unakutana na kila aina ya vikwazo. Pamoja umetengeneza, umekuja na mfumo wa zile 4R, lengo kuwaweka pamoja, lengo kuwatengenezea njia nzuri ya kuweza kuendelea vizuri yani kisiasa. Umejitahidi swala zima la demokrasia, umejitahidi swala zima la diplomasia hususan ya uchumi. Ulijitahidi mama, ukajitahidi kila kona. Hadi upande mwingine mama ulilazimika kucheza filamu, wewe sio msanii. Ulipiga filamu Royal Tour, mwisho wa siku ukafanikiwa. Tumeona ni namna gani filamu ile imeleta matokeo. Hata issue ya DP World ni matokeo ya nini tu, ni matokeo ya ziara zako. Ni matokeo ya ziara zako na ni matokeo ya filamu ya Royal Tour. Wawekezaji wengi ni matokeo ya mambo hayo. Kwa mimi niseme tu mama, endelea kupambana. Piga kazi, wa Tanzania tuko na wewe. Mimi nakwambia angalia makundi, mfano mdogo tu. Hao wenyewe wanasema kwamba wanakupiga vita. Wanakupiga vita sio Mbowe mama. Amekupiga vita ni Tundu Lissu. Kwa sababu ingekuwa ni Mbowe wakati ni mwenyekiti. Kumbuka mama, walikualika kwenye mkutano wa wale nani upande wa wanawake wale wanajiita nani hawa? Bawacha, nashukuru kwa kunikumbusha ndugu mwandishi. Bawacha, ulienda ukashiriki na mwenyekiti aliridhia. Cha ajabu ndugu yangu Lema, ulivyokuwa yani si nikuiteje sijui. Nikikuta mnafiki na kukosana kuvunjia heshima. Na kwenye mkutano ule ulikuwepo, kwa sababu Lema anang'ata huko, anatoka anang'ata huko. Na kama unabisha jitokeze bisha. Tusifungulie kesi, maana mnakimbilia kesi. Mara nyingi huwa hamna hoja. Mama, umejitahidi kuwatengenezea hawa watu kila kitu. Umewapa kila kitu, yaani umewatafunia nyama, umewakabidhi. Waniambie ni awamu gani tokea taifa hili limeanza wamepata fursa hizi? Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais, kwa uvumilivu wako na pongezi yako, niseme tu kwanza, unastahili mama, unastahili kweli kabisa. Mimi niseme tu kiukweli kwamba kazi kubwa umeifanya, umefanya kazi kubwa sana, umefanya kazi kubwa sana katika taifa letu, umefanya mambo mengi sana niseme. Mimi nayasema tu kwa wamekupa udokta, mimi naomba tu akuongezee kama alichokisema waziri wa elimu wa Zanzibar jana, basi hicho kitu kitiliwe mkazo. Na mimi niseme tu kwamba mama, tunakuunga mkono, lakini nirudi kwa kufunga. Ndugu zangu wa Tanzania, msinichukie. Msinichukie kwa sababu zifuatazo. Watu wengi mmekuwa mkilishwa matango pori. Tukishachukuliwa tukapostiwa kwenye mitandao yao wakaanza kutuchafua, mnatuona sisi kama sisi ni maadui, ila sisi ndo wapenda taifa hili. Wenzetu hao, someni mikutano yao mingi wanakwenda kufanyia kwenye mataifa ya nje. Wanafanya mataifa ya nje. Wewe jambo lako la kitaifa unaenda kujadili na ngozi nyeupe, wakati ndio aliyokutawala mara ya kwanza. Unategemea nini? Unataka utawaliwe mpaka kesho? Kuna wakati unapaswa tujiongeze.
Kwa hao watatumia njia ya kunichafua mimi, sawa, wanichafue vile ambavyo wanavyojisikia. Ila mkisema vibaya kuhusu serikali hii, na mimi kama kijana, na siko peke yangu, vijana wengi wa Tanzania tunahitaji maendeleo katika taifa letu. Tujifunze nchi za wenzetu ambazo hazina amani. Huenda ni umasikini wa fikra tu, inawezekana umasikini wa fikra tu. Tujifunze hapa kwa nani huyu? Nani huyu? Gaddafi. Ilikuwaje? Taifa lilikuwa limetulia, mkajifanya watu wakampandikizwa chuki. Jamani, tulindeni taifa letu. Vingine sitaki kuvitaja kwa utaratibu, yani kwa sababu issue za kidiplomasia. Ila niseme tu ukweli. Nendeni mkachukue mnayoyachukua huko. Popote pale mnapowezeshwa, vijana hatuko tayari na hatutawaunga mkono. Hilo mlijue wazi. Fanyeni mtakayoyafanya, hatutawaunga mkono. Narudia, hatutaki mumzungumzie vibaya Dr. Samia Suluhu Hassan, hatutaki mzungumzie vibaya serikali. Alipoteuliwa Makonda hapa, kila mmoja domo lake lilinyanyuka. Wengine hata wasiopiga miswaki walinyanyua midomo yao. Makonda, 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 angalia anavyowanyoosha sasa hivi. Dr. Samia anaweza akakaa hata miezi 6, mwaka mzima asifanye hata ziara kwenye chama, lakini Makonda anawanyoosha. Vyama sasa hivi wawekeni vijana wenye uthubutu kama Makonda. Mimi sizungumza kwa kujipendekeza kwa Makonda, kwanza halijui huyo Makonda huyo. Mimi halijui. Niwaambie ukweli. Dr. Samia Suluhu Hassan, teua vijana kina Jokate, teua kina Makonda, teua siku na nani, yule kina na awepo tu hapo hapo, mzee wa busara, maisha yaende. Na kuna kipindi hapa ilianza minong'ono, watu wanataka kumgombanisha mama na mzee wa Msoga. Hauwezi kumgombanisha JK. JK ni mtu ambaye ana akili timamu. JK ni master plan. Huwezi kumgombanisha JK na Dr. Samia Suluhu Hassan hata siku moja. Nilianza maneno choko choko za hapa na pale, hoja mmeishiwa, mmeishia tu kuanza kuwavuruga watu. Leteni hoja mezani tuzungumze. Mimi nilikuwa nawaaga kwa mwaka huu 2023. Tumefanya harakati zetu kwa wema na busara, tuheshimiane. Dr. Samia Suluhu Hassan, nenda kwenye mkutano kakae nao, wasitake wametaka, kama hawajakuelewa achana nao hawa tu. Chama sio kimoja, kuna vyama zaidi ya 10 na ngapi? Kwa nini Chadema tu? Wana waziri gani? Hebu tuambieni hasa wana waziri gani mpaka watuvuruge sisi? Vyama vipo, kiwezekana kama utaratibu wa kufuta vifutwe tu, vifutwe tu. Kuna shida gani? Kwa mimi niseme tu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yangu, hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya na
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.